Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'du. Ikhwati almustami'in alafadil, ndugu zangu wasikilizaji, katika muendelezo wa mada yetu ya funga, leo ni siku nyingine kabisa na tunaishi katika fadhailu siyam, fadhila au fadhailu shahr Ramadhan, fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu mwezi una fadhila nyingi, kwa hiyo tupate kuzitambua fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wa mimma yanbaghi an ya'limahu kullu muslimin, na mambo ambayo yanapaswa au yanatakikana kila Muislamu kuyajua, vile vile afahamu anna hikmat Allah subhanahu wa ta'ala iqtadat an yufaddila ba'dha makhluqatihi ala ba'd. Hikma Mwenyezi Mungu imehukumu Allah kufadhilisha baadhi ya viumbe vyake alivyoviumba kuliko vingine. Yaani mfano wake ni kama sisi wanadamu, wote ni wanadamu, tuwaitwa wanadamu, lakini si wa hali moja. Kuna vipawa Allah kawapa wale, kawanyima hawa, ima kiutaifa au kiutawala au kimtu mmoja mmoja au kiuchumi au kiriziki, ili mradi Allah kafadhilisha baadhi ya viumbe kuliko wengine. Wafaddala ba'dha ar-rusul ala ba'dhin, na vile vile Allah kafadhilisha baadhi ya mitume kuliko wengine. Mitume hawa 25 tukiwaangalia kila mmoja lahu mumayizatun khassa, ana vitu vinampambanua kuliko mwingine maalum, na utakuta vya huyu vya mzidia yule. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotukuka katika kuumba kwake. Na mimma yuudhinu bidhalika qauluhu ta'ala, katika yale ambayo yanatangaza hilo ama kuashiria hilo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara juzuu ya 3 aya ya 253 ambayo inaanza tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajati. Tukiangalia katika mitume, Allah anasema hiyo ni mitume, tumeifadhilisha baadhi yao kuliko mingine. Miongoni mwao man kallama Allah, wako ambao Allah kapata kuwasemeza. Nabiullahi Musa jinale aitwa Kalimullah, msemezwa wa Allah. Ina maana kwamba hii ni sifa khasa lahu au khasa bihi, imemhusika yeye. Wako mitume wakubwa walifanya makubwa, lakini hawakuitwa Kalimullah wala hawakupata bahati hiyo. Kwa hiyo hii ni miza ilimpambanua Musa alayhi salatu wasalam. Famathalan Abul Anbiya Ibrahim alayhi salatu wasalam summiya bi Khalilillah. Huyu Ibrahim ambaye ndiye baba wa mitume, lakini aliitwa jina na yeye na Allah mwenyewe ndio muhitaji kwamba yeye ni rafiki wa Allah, ni mpenzi wa Allah. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, qala Allahu ta'ala, Allah akamfanya Ibrahimu kuwa rafikie, sio jambo dogo. Kwa Allah anafadhilisha baadhi kuliko wengine. Warafaa ba'dahum darajati, akawainua baadhi yao daraja kama alivyoinuliwa Nabiullahi Muhammadu sallallahu alayhi wasallam. Wakadhalika faddala ba'd al-amkina ala ba'd, lakini vile vile Allah kafadhilisha baadhi ya maeneo kuliko mengine, kama yu'dhinu bidhalika qawluhu sallallahu alayhi qawluhu subhanahu wa ta'ala, kama linavyoonyesha hilo kupitia kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi, aliyetakasika ni yule ambaye kampeleka mjawe, kampeleka mja wake, min almasjid alharami, kumtoa msikiti mtukufu, ila almasjid alaqsa, kumpeleka msikiti wa mbali Palestina, Jerusalem pale, msikiti ambao alladhi barakna haula, msikiti ambao tumeubariki vilivyomo pembezoni mwake. Angalia, Allah kabariki yale maeneo yote yaliyo karibu na msikiti wa Maqdas yamebarikiwa, lakini huwezi ukasema kwamba kubarikiwa kule ndio kwa fanana na sisi hapa Tanzania, labda liko eneo liko hivyo, au kwa fanana na Kenya, au kwa fanana na Uingereza. La, lile eneo limepata baraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote ni maeneo yake.
Lakini lile amelibariki. Wakadhalika, na vivyo vivyo, faddala subhanahu wa ta'ala ba'd al-azmina ala ba'dhin, amefadhilisha Mwenyezi Mungu pia baadhi ya zama kuliko zama nyingine. Kama faddala shahra Ramadhan wa ja'alahu sayyida shuhur, kama alivyofadhilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na akaufanya kuwa bwana wa miezi yote. Miezi ni ya kwake, na paka mengine akaitaja kwa jina pale aliposema katika Suratu Tauba, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika ya hesabu mbele ya Mwenyezi Mungu ya miezi ni 12, 12 shahra fi kitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Minha arba'atu hurum, na miongoni mwa hiyo miezi 12 iko minne mitukufu. Akautaja Muharramun, ikaja Dhulhijja na kuna Dhulqaada, lakini kuna mwezi wa Rajabu. Hii ni miezi minne mitukufu, lakini pamoja na utukufu wake haikuweza kuuzidia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani umehitariwa mwezi huu kwa baadhi ya khaswaisu zake na ukaitwa Sayyidu Shuhur, ndiyo bwana wa miezi. Insha Allah bado tutaendelea kubainisha fadhila hizo, ni yapi yaliyofanya huu mwezi upate stahiki hizo, yako ni yapi? Hayo tutayapata darasa ya kesho. Naomba tuendelee kusikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.